Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, naitwa Dr. Jimmy. Wengi wamekuwa wakiniuliza, je, wali ni chakula ambacho mtu mwenye vidonda vya tumbo anaweza akatumia? Ndugu zangu, nikwambie wali mweupe unaweza ukatumia. Wali ni carbohydrate ambayo kama ni carbohydrate ambayo haijachakatwa unaweza ukaitumia, ambayo tunasema kuna wali mweupe na mkate mweupe. Kwa hiyo kwa wale ambao umekuwa mkiuliza hili swali kwamba wali mweupe je, unatumika kwa upande wa vidonda vya tumbo? Ni ndio, ni kwamba unaweza ukatumia, lakini usitumie wali ambao unakuwa na viungo vingi. Wengi wanafahamu huu wali unajulikana alimaarufu kama pilau. Usitumie huu wali kwa sababu unakuwa na viungo vingi. Wali wenye viungo vingi unakupelekea wewe kuweza kukusababishia vidonda vya tumbo, kwa sababu utakuta kuna kitunguu, kuna kitunguu swaumu, kuna vitu vingi vingi. Nadhani wamama wanaelewa. Kwa hiyo kwa upande wa wali mweupe ndugu yangu unaweza ukatumia kwa sababu ni ya carbohydrate ambayo tayari ni safi, ambayo ni wali mweupe na mkate mweupe unaweza ukatumia ukiwa hapo nyumbani. Lakini vitu vyote vimeelezeshwa kwenye kitabu chetu ambacho tunaita Afya ya Tumbo. Kwa hiyo kama hujajipatia kitabu hiki basi una vidonda vya tumbo, basi kumbuka kwamba unakosa vitu vingi sana na uondo ambao unatakiwa kwenda nao. Na kama unakihitaji hicho kitabu basi utanicheki hapo chini, utaandika kwenye comment kwamba nahitaji, au kwa mawasiliano ambayo tumeweza kuiandika. Kama ni mara ya kwanza, usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.